Kila mchezaji wa Harambee Stars sasa atapewa shilingi milioni 5 siku ya Jumapili endapo itashinda mechi dhidi ya Zambia. Akizungumza alipokutana na wachezaji hao leo asubuhi, Rais William Ruto pia ameahidi nyumba za serikali kwa wachezaji hao watakapofika robo fainali na nusu fainali kwenye dimba la CHAN. Emmanuel To anatuarifu zaidi.
Ni msimu wa kuvuna kwa wachezaji wa Harambee Stars wanaoshiriki dimba la CHAN linaloandaliwa na mataifa ya Kenya, Tanzania na Uganda. Na baada ya kutia kibindoni shilingi milioni 2.5 baada ya mechi tatu, wachezaji hao sasa wananusia kupiga maradufu fedha zao ikiwa wataizamisha timu ya Zambia Jumapili watakapokabana koo saa 2 usiku.
Sunday tukishinda hivi kila mtu 2.5 million.
Na endapo wataibuka washindi katika awamu ya robo fainali,
Hapo unapata milioni 1 yako na affordable house 2 bedroom.
fedha hizi zikiwa shilingi milioni 60 ambayo timu hiyo iliahidiwa ikiwa itafuzu kuingia robo fainali. Hata hivyo, vijana hao watahitajika kufuata kanuni na masharti kadhaa kabla kupokezwa funguo hizo.
Kila mmoja wenu leo ujiandikishe kwa affordable housing. Usikae tu umeng'edhia hivi unafikiri eh? Sasa iko na mpango, kwa sababu lazima pia tufuate sheria.
Rais akiongeza kachumbari zaidi kwa kitoweo cha Harambee Stars ikiwa watavuka kizuizi cha nusu fainali.
Tukipita semi, mi na upgrade ile affordable house kutoka 2 bedroom inaenda 3 bedroom.
But tactics didn't help nothing. It was what you promised the players. So thank you again very much for that.
Hadi sasa kikosi hicho kimemumunya shilingi milioni 2.5 kila mmoja, ikiwa jumla ya shilingi milioni 105 baada ya mechi tatu zikiwemo kichapo cha mbwa msikitini dhidi ya mabingwa awali DR Congo, sare ya bao 1 dhidi ya Angola baada ya Kenya kulishwa kadi nyekundu na ushindi wa Jumapili, Stars ikiwavurutia chini na kuwaibisha mabingwa mara mbili wa kombe hilo Atlas Lions wa Morocco Jumapili alasiri, Harambee Stars tena ikicheza na watu 10 uwanjani.
Mimi niliona ni karibu mmezoea kucheza watu 10. Eh? We must never allow negativity to derail us from what we should be as a nation. We must never entertain failure.
Zawadi nyingine zinazowangoja Stars ni shilingi milioni 600 ikiwa watalinyanyua taji la CHAN kwenye fainali. Emmanuel Toro, runinga ya Citizen, Nairobi.